Muuza miwa, miwa muuza.
Umekosa sehemu zote za kuuzia miwa mpaka uje uzie kwenye nyumba yangu, si ndio? Hmm? Unagonga geti kama kuna mtu unayemdai humu ndani. Hivi unajua unanipigia makelele? Na hizi takataka zako, iwe mara ya kwanza na ya mwisho kugusa huu mlango, na sio kugusa mlango tu, haya mazingira unayoyaona. Yaani kwanza umefika hapo unaona pananuka. Hebu okota hizi takataka zako uondoke. Amka uondoke. Auelewi? Au uelewi Kiswahili? Jamani, nilivyokuwa nasikia mtu anagonga hodi, nikajua mtu wa thamani, yani labda mtu mwenye migari yake, mwenye hela zake, kumbe ni wewe takataka. Haya, yani kabla sijatapika, naomba ukote hizi takataka zako uondoke. Nadhani tumeelewana. We mtoto, huelewi? Ha? We mtoto, hunisikii? Ah ah. Au nataka nikuitie mwizi? Ha? Amka uondoke, hapa sio nyumbani kwenu na wala soko la miwa. Kwanza unanipotezea muda takataka wewe.
Yani ghafla furaha imekata, ndoto kama mshumaa zimezima.
Samahani madam, kabla hujakaa nilikuwa na shida na wewe. Pale nyumbani kwako kuna kitu hakipo sawa. Sijui kama una taarifa. Kuna mtoto nimemkuta amelala pale nje ya geti lako. Sijui unamfahamu yule mtoto?
Hivi we kaka, una akili kweli? Hapa ni wapi? Unaona hii ni sehemu sahihi ya kuniletea hizo story unazoniletea sasa hivi? Hii ni sehemu ya kutoa stress na sio kuongelea habari za nyumbani.
Madam, hili ni tatizo na ni kesi kwako. Wewe huoni kama ni hatari? Endapo mjumbe au polisi kapita pale kamkuta mtoto mdogo kama yule amelala pale chini, utaiambia nini serikali?
Huyo mtoto unayemzungumzia mimi simjui na wala sijazaa, hatakuwa ni mtoto wa jirani.
Najua umekuja kutumia pesa zako, ila nilikuwa nakuomba sitisha hili jambo, twende nyumbani kwako.
Usinipotezee muda. Huu muda ni muda wa kutuliza mawazo. Ondoka. Ondoka. Mhudumu. Mhudumu. Dada. Please, nakuomba mara moja.
Dola. Sasa kinakuuliza nini mamangu? Unajua leo nimeenjoy sana kuliko hata nikiwaga na mke wangu. I say, sikutegemea kama upo hivyo. Una vitu vingi umemzidi mke wangu. Kwa kweli sikutegemea kama naweza nikakutana na surprise kama hii. Mwanzo nilikuwa na lengo la kupita tu, lakini kwa jinsi nilivyokukuta inabidi niwekeze uwe mke wangu kabisa, mke wangu wa maisha. Nilivyokubaliana na mjomba wako nikupe shilingi 3,000, lakini mimi leo nitakuongezea kwa sababu nimeenjoy kupita kiasi. Sawa Dola?
Itikia basi.
Mateso nayopitia kwako imekuwa ni furaha, mjomba mie naumia, we pesa wajipatia. Mama, baba, yani bora tungeondoka wote, mjomba mie naumia, we pesa wajipatia.
Subiri basi. Usiondoke bado.
Mimi 5,000 inanitosha.
Hapana, huu sio ujira. Hii ni zawadi kutoka kwangu. Umenifurahisha sana leo. Naomba upokee. Katika siku ambazo umenifurahisha, leo umenifurahisha sana. Naamini furaha hii haiwezi kuishia leo.
Muuza miwa, miwa, muuza miwa, mlemavu mie nauza miwa, wenzangu wanasoma.
Konki, Konki mdogo wangu,
Dada,
unaendeleaje? Nimepata pesa, nataka nikupeleke hospitali.
dada yangu, nimemisi baba na mama. Hiyo hela unayotaka nipeleke hospitali, nenda kanunue chakula ule.
Najua umekata tamaa, kuumwa sio kufa mdogo wangu. Usipoenda hospitali naweza nikakupoteza kama nilivyompoteza mama na baba.
Dada, ni vigumu mimi kupona, nijisikie vibaya.
Mdogo wangu, fungua basi hata jicho nikuone.
Dada, natamani kufumbua, lakini nashindwa.
Hivi kweli mjomba ni mama kama wahenga walivyosema? Kwangu imekuwa kama mkuki, tamu kwa nguruwe, kwangu na choma. Yani ghafla furaha imekata, ndoto kama mshumaa zimezima.
Wewe tena kipi kinachokuliza? Naona kabisa hata hayo machozi unayotoa unajifosi kuyatoa. Kinachokuliza ni nini? Kitu gani cha ajabu mno kwako wewe? Ni nini kinachokusumbua? Jamani mjomba,
Mjomba, mimi haya maisha nimeyachoka.
we ni mtoto, we si mkubwa. Sasa kama huyawezi ya maisha, tutaishije? Kwa mfano tunaishije? Mjomba wako sina kazi, ndio hivyo wewe baba yako na mama yako amekufa kabla hata hujapata kazi serikalini. Aya, niambie tunaishije? Tunaishije? Haya maisha siyawezi. Kwani we ni mtoto hmm? Kwamba hili jambo labda ni geni, limekuwa la ajabu, limekuja kupiga hodi leo, labda limetoka na kufuli. Kweli mjomba, kweli? Au mjomba kunisikiliza kutaka nilale na njaa au nife na njaa?
Umeshaenda kupiga huko, umeshapiga miela yako tu. Mjomba tena ndo, mjomba sijapata shilingi 10 vipi? Kwanza umepata shilingi ngapi kuliko kuwepo leo?
Nimepata 5,000.
Ewa, 5,000. Ila mjomba. Sasa sikiliza. Elfu hizi 3,000 unaenda kununua dawa za mdogo wako. Elfu hizi
Mjomba, nikikupa 2,000 sisi tutakula nini?
tunakula buku, buku naweka akiba. Upo? Usilielie sana. Haya ndo maisha ya duniani. Sasa unalia umepata pesa, je, ungekopwa? Hayo machozi hayo yanayotoka sasa hivi kwako wewe, unayafosi mjomba. Unayafosi, sio kwamba ya maumivu. Hakuna cha maumivu hapo. Sema tu unajifosi, unajikakamua. Tena kosa kubwa unalofanya hapo, unamkosea Mwenyezi Mungu. Kwa sababu unalia bila sababu yoyote. Unalia umepewa pesa, unalia umeingiza kula. Uwe, mjomba wangu huyo huyo. Sasa je? Sasa mjomba umenuna kiasi hicho, utaharibu soko mjomba wangu, utaharibu biashara mjomba. Biashara haziko hivyo, unapunguza siku zako za kuishi. Haya, give me a noni shilingi 2,000 basi. Ete. Mjomba huyo, Mungu akuweke.
Ila mjomba, mimi nataka nitafute kazi tofauti na kujiuza.
Uishi miaka buku, miaka 1000 ni nyingi gorofa kupitia mjomba wangu huku. Jamani, dada yangu kajizaa. Kila nikikuona namuona kama mama yako, nakwambia. Roho inaniuma mara mbili mjomba.
Baba sina, mama sina, msaada sina, uwezo sina, kwangu we ni mjomba manani. Muza miwa.
Mama na baba, najua mnanisikia. Kuna kitu natamani mnijibu. Kwa hapa duniani sioni mtu yoyote wa kunijibu tofauti na nyinyi. Hivi mama na baba, kwa nini mliondoka mkatuacha? Kwa nini mlituacha mimi na mdogo wangu? Kwa nini? Kwa nini msingeondoka na sisi? Kwa nini mama, baba, kwa nini mliondoka mkatuacha? Tuliwakosea nini sisi? Kwa maisha tunaoishi mimi na mjomba wangu, bora mkiondoka na sisi. Huenda kuna kosa tuliwakosea. Naomba mtusamehe, njooni mtuchukue, tunateseka hapa duniani. Mama, mimi nimebadilika biashara, nauza kama nguo za dukani kwa sababu ya maisha magumu. Kweli mama, kweli baba, ninachofanyia mwanenu ni halali? Mimi nimechoka, njooneni mtuchukue. Ongeeni basi niwasikie, mtakuja kutuchukua lini? Ongea mama, baba ongea. Mimi nimechoka maisha ya kuuzwa, nimeachoka.
Njoo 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 hapa. Njoo hapa.
Shikamoo mjomba.
Unaenda wapi?
Mjomba, naenda shule.
Naenda shule. Shule? Hicho kibali cha wewe kusema unaamka asubuhi, unavaa, unafunga kila kitu, unaenda shule, umepewa na nani?
Mjomba, nimeamka najisikia vizuri, nikaona bora niende shule leo.
Hujui ina maana tunachokifanya hapa duniani kinasababisha sisi tunakula, tunaenda chooni, hukujui?
Anko, naomba niende shule. Zimepita wiki 2 sijaenda shule. Nikienda shule kuna vitu vingi navipata anko.
Vua vilago vyako, sijui sare zako za shule, chukua miwa nenda kauze.
Sawa, mmenyamaza. Ina maana na nyie mnafurahia anachonifanyia mjomba wangu. Mimi nisipouzwa siwezi kula, mimi nisipouzwa siwezi kuvaa, mimi nisipouzwa siwezi kula wala kulala. Kweli ni haki mama? Baba, ongea basi, nisikie hata sauti yako. Ni halali mimi kuuzwa? Mlisema mnasafiri, mbona mpaka sasa hivi hamjarudi? Rudini basi mtuchukue. Mama, rudi basi, njoo chukua nao wanateseka. Lakini mama, unakumbuka ulisema unatupenda. Sasa huu ni upendo gani unaotuonyesha? Basi sawa, kwa vile hamtaki kunijibu sawa, ila mjue kitu kimoja, sisi huku tunateseka, tunanyanyasika mama. Au mama, kuna kitu sisi tuliwakosea, ndio maana mmeamua kunyamaza kimya.
Baba sina, mama sina, msaada sina, uwezo sina, kwangu we ni mjomba manani. Muuza miwa, miwa, muuza miwa.
Unasoma upate nini?
Anko, nikisoma nitapata pesa, majumba, magari. Naomba niende shule anko.
Nitakuachia laana, mjomba ni mama ujue. Japo kuwa manyenyo sina. Yeye ndiye kata ya mchongo. Nakwambia ili nikuachie laana vizuri. Vua mabegi nenda kauze miwa.
Lakini anko, sio vizuri. Mbona mama na baba walisoma, naye pia umesoma?
Mjomba, mjomba, ninakuheshimu mjomba. Usije ukafananisha elimu ya kwetu sisi ya zamani ukaifananisha na elimu yenu mnaopewa sasa hivi. Zamani elimu ilikuwa na thamani, ilikuwa ni elimu original. Sasa hivi kuanzia mwalimu anayekufundisha wewe alisoma bure, mpaka wewe mwanafunzi unasoma bure, alafu mnafundishana nini hapo sasa hivi kama sio kuambukizana ujinga? Cha msingi vua vilago vyako, sijui sare zako za shule, chukua miwa nenda kauze.
Basi anko, naomba niende shule. Nikitoka shule nitaenda kuuza miwa.
Anko, anko, nitakuachia laana anko. Naomba ondoke. Ondoka. Alo, nitakuumiza mjomba.
Hivi kweli mjomba ni mama kama wahenga walivyosema? Kwangu amekuwa kama mkuki, tamu kwa nguruwe, kwangu na choma. Yani ghafla furaha imekata, ndoto kama mshumaa zimezima. Rafiki zangu shuleni wanasoma, mi barabarani nauza miwa. Umri bado mdogo na changamoto za maisha, mie dunia inanitisha. Muuza miwa, miwa, muuza miwa, mlemavu mie nauza miwa, wenzangu wanasoma. Muuza miwa.
Tunatachi kupitia kidole. Ai. Ai. We, wazungu wana mambo.
Mjomba, shikamoo.
Marahaba mjomba wangu. Umeshindaje? Nipo Ulaya huku kidogo.
Nimeangalia chumbani, jikoni, sebleni, sijamuona Konki. Mjomba, Konki yuko wapi?
Mawingu yanapishana, meupe, meusi, ya bluu. Afu leo hii unamtafuta mtoto wa kiume nyumbani mchana kabisa. Kweli? Konki kaenda kuuza miwa.
Konki ameenda wapi?
Konki ameenda kutafuta mboga, ameenda kutafuta ugali tupate kula.
Mjomba, unawezaje kumruhusu Konki akafanye kazi wakati hajapona vizuri?
Ukiambia wagonjwa watoke, utamtoa Konki?
Miwa, miwa, miwa! Miwa, miwa, miwa! Miwa mitamu miwa! Miwa na sukari nyingi miwa! Wai miwa, miwa, miwa! Miwa, miwa, miwa!
Konki mzima kabisa anarukaruka, anabadilisha tu choo, anatoka sebuleni anaingia chooni, anatoka chooni anaingia sebuleni, anatoka chooni. Alafu unamuita mgonjwa huyu? Huyu ni mzima huyu. Tena acha kusema kwamba Konki ni mgonjwa. Konki sio mgonjwa. Yaani ukitaka kuona wagonjwa mjomba, nenda Amana, nenda Muhimbili. Utapata kuona wagonjwa waliozidiwa, waliotaka kufa, walio karibu na miguuni. Yaani mbinguni iko hapa, wao wenyewe wako hapa, wanasogeleana tu.
Kwangu mimi, fanya chochote unachokiona, lakini sio kwa mdogo wangu. Unamtuma kauze miwa kweli?
Tena wanaposema mjomba wangu anaumwa ni mgonjwa, funga mdomo, kopo lako izivete bogasi, kunguru mweusi, nyama ya tako. Sipendi kumsingizia singizia mjomba wangu kama anaumwa.
Kwa hili mjomba, utanisamehe, sijapenda.
Hi? Mbona mama yako hakuwa hivyo? Maskini ya Rabbi, roho yangu mtoto unisikilizi wewe. Leo nimekuja tofauti. Leo nimekuja tofauti. Umeniachia mzigo ambao siwezi kuutua leo wala kesho. Naomba tu niwaambie tu ukweli. Watoto wenu wananisumbua. Sina kazi yoyote. Kila nikiwaambia fanyeni hiki hawataki, kila nikiwaambia fanyeni hiki hawataki. Mbaya zaidi, hata nikiwatuma maji ya kunywa siku hizi wananibishia. Sasa kwa nini? Huo mzigo ni wa kwenu nyinyi. Sasa leo nimekuja na mbinu tofauti tofauti. Ukiangalia hapa mlipolala, mpo katikati ya mji, katikati ya Dar es Salaam hapa. Hapa airport hapa Mbondole. Hapa airport Mbondole hapa. Hapa airport Mbondole. Ndege hizo mnazisikia hizo. Si mnasikia? Sasa ukiangalia kaskazini kuna nyumba, mashariki kuna nyumba, magharibi kuna nyumba, kusini kuna nyumba. Kwa hapa mlipo, huu ni uwanja. Ili watoto wenu wale inabidi ya makaburi mimi niyahamishe, niyapeleke huko Kisiju. Samanini kama nitakuwa nawakosea. Sio kwamba nakiuka maadili ya duniani, lakini hapa mlipo mpo mjini, mpo Kariakoo, mpo airport. Hapa watu wanajenga gorofa. Hapa mlipolala nyinyi, sio kwamba nawakoseeni jamani. Dada yangu sio kwamba nawakosea, kaka yangu kusema kwamba nina tamaa, shemeji sio kwamba kusema mimi nina tamaa, hapana. Hapa mlipolala ni katikati ya mji. Hii sasa hivi haitwi makaburi, wanaikiita kiwanja. Sasa ni nani atakaye kuja kununua ingalikuwa nyie mmelala hapa mmetulia? Kwa nachokuombeni kitu kimoja tu. Mimi nawahamisha, makaburi yataenda Kisiju. Halafu hapa uwanja nauza. Hapa nikishauza watoto wenu watakula vizuri, watavaa vizuri, watalala pazuri. Sasa nyie mnakufa ovyo ovyo, mnakufa hata mwachii biashara watoto wenu. Si ujinga huu? Kwa ndo maana mimi nikasema hapa mjini nauza hiki kiwanja, makaburi nawapeleka Kisiju huko kwa babu zenu huko. Hakuna makaburi ya mjini hapa. Nauza.
Hakuna kuuza makaburi.
Yani ghafla furaha imekata ndoto.
Mjomba, hivi una akili kweli? Unawezaje kuuza makaburi ya mama na baba? Uza vyote, lakini sio makaburi ya mamangu na babangu.
Baba sina, mama sina, msaada sina.
Uwezo sina, kwangu we ni mjomba manani. Muuza miwa, miwa, muuza miwa. Mlemavu mie nauza miwa, wenzangu wanasoma.
Bila shaka wewe ni jirani yangu, si ndio?
Ndiyo.
Samahani, kuna mtoto namtafuta. Hakuna mtoto uliopishana naye hapo nyuma anauza miwa?
Mtoto? Hapana, mimi sijapishana na mtoto yote.
Labda hujakutana naye leo. Vipi, unaweza kupafahamu anapoishi?
Unapomtafuta ulikuwa unataka kuuzie miwa au?
Sio kwamba nataka miwa. Yule mtoto kuna siku alikuja nyumbani kuniuzia miwa, lakini tulipishana kauli kidogo. Kwa bahati mbaya akadondoka chini. Jaribu kumfuatilia ili nijue anaendelea vipi, labda kama kutakuwa kunahitajika msaada niweze kumsaidia.
Mimi sifahamu mtoto yote anayeuza miwa.
Basi sawa, siku nyingine ukibahatika kumuona, mwambie yule dada ulienda kumuuzia miwa mkapishana kauli getini, aje aniuzie miwa nyumbani kwangu.
Sawa, nitamwambia kama nikibahatika kumuona.
Mjomba e mjomba, unaniuza mjomba. Mjomba e mjomba, iko wapi thamani yangu mjomba? Mateso nayopitia kwako imekuwa ni furaha. Mjomba mie naumia, we pesa wajipatia. Mama, baba, yani bora tungeondoka wote, maana mngekwepo tusingepata hizi shida zote. Yeah, yeah. La, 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 la. Muuza miwa, miwa, muuza miwa. Mlemavu mie nauza miwa, wenzangu wanasoma.
Mdogo wangu, mbona unalia? Nini shida?
Dada, mjomba amefika hatua mbaya sana.
Kafanya nini? Kakupiga?
Bora angenipiga kuliko kitu anachotaka kukifanya.
Nini?
Anataka kuuza makaburi ya baba na mama.
Mjomba anataka kuuza makaburi?
Anavyosema kile ni kiwanja, amepata mtu anataka kununua jenge ghorofa.
Kwani sisi kosa letu ni nini? Au kuna kitu tumemkosea Mwenyezi Mungu kinachomfanya mjomba auze makaburi ya baba na mama? Ni nini?
Kosa letu amesema tunakula sana na tunamnyima uhuru wa kulala. Kwa hiyo anauza tupate sehemu ya kulala na kula.
Mdogo wangu, usilie. Makaburi ya wazazi wetu hayawezi kuuzwa.
Sawa dada, ila mimi naogopa akiuza tutamwona baba na mama wapi?
Jaribu kunielewa, mjomba hawezi kuuza makaburi ya wazazi wetu.
Baba sina, mama sina, msaada sina, uwezo sina, kwangu we ni mjomba manani. Muuza miwa, miwa, muuza miwa.
Mlemavu mie na uzamiwa, wenzangu wanasoma. Muuza miwa, miwa, muuza miwa. Mlemavu mie na uzamiwa, wenzangu wanasoma.
Sasa hapa dunia ishakuwa ngumu kwangu mimi, ishakuwa nzito. Dunia sasa hivi imefika basi hatua ambayo ni mbaya sana. Mtoto wa kwangu mimi kabisa ananiita mimi akili sina. Mimi nafikiria namna gani ya wao kuwapate kula, wao wapate kuvaa, lakini naambiwa kwamba mimi akili sina kweli. Jamani, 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 jamani. La haula bonge. Ah! Ona kwenye ukoo nikichambua chambua sioni mtu mwenye nidhamu mbovu kama za wajomba zangu. Kweli konke ananiita mimi akili sina. Wakati nafikiria namna gani ya yeye kula, kulala, kwenda chooni. Choo kimejengwa kipate kuendewa. Konki!
Shikamoo mjomba.
Yaani kama hiyo shikamoo na unadili, nenda dukani kachukue unga na mboga tupate kulia ugali. Yaani shikamoo inaendana na heshima. Nyewe mnaniamkia afu mniheshimu, manake nini? Baki na shikamoo yako, mimi nataka heshima yangu bwana. La. Huyo mpumbavu yupo ndani, mpumbavu mwenzio. Nauliza mpumbavu mwenzio yuko ndani huko.
Mjomba, hivi ni haki kweli kuuza makaburi ya wazazi wangu? Umekosa vitu vya kuuza mpaka ukauze makaburi ya baba na mama?
Ah! Kweli sikia toto snitch, toto mbea. Ndio hii nasikia kwa wajomba zangu sasa. Ina maana hata sekunde sifuri neno halijakaa ashakuletea, si ndio maana yake? Kakuletea vingapi? Eh? Kakuletea mangapi? Mimi pale siuzi makaburi, pale nauza kiwanja. Yaani kile ni kiwanja. Wewe unaita makaburi kwa sababu kwa mama yako na baba yako, lakini kile kwangu mimi ni kiwanja. Yaani pale ni biashara. Mimi nauza ili mpate kula, ninauza ili mpate kuvaa, ninauza ili mpate kuishi vizuri kabisa. Alafu unavyosema kwamba nauza makaburi ya baba yako na mama yako, umeona wapi?
Nilitegemea mjomba utakuwa una akili.
Asante. Jofu, inafika hatua unanizalisha kiasi hiki?
Mke wangu, mbona unanikosea heshima? Yaani unafika hata salamu hakuna, unanirushia nguo zako za ndani. Hii ni heshima ya wapi?
Kitanda ninacholalia mimi unaleta malaya zako kweli? Jofu, umekosa nini kwangu?
Feti, najua unanifanyia kila kitu na naheshimu yote unaonifanyia mke wangu. Sasa sijajua hili unalolifanya leo linamaanisha nini.
Uchafu wako uone?
Mke wangu, ina maana unamaanisha kwamba mimi nilikuwa na mwanamke mwingine humu ndani zaidi ya wewe? Hapana, mimi siwezi kufanya kitu kama hiko. Mimi nakuheshimu na nakupenda na kukujali pia. Hem, kuwa huru mke wangu.
Toka unanioa hujawahi kuniona nimevaa nguo ya rangi hiyo hata siku moja. Nataka kujua hiyo nguo ni ya nani?
Feti, itakuwa umesahau tu.
Hii nguo ni ya kwako, maana mimi siwezi kuvaa nguo ya design hii mke wangu.
Sio kwamba nakutukana, nataka kujua hiyo nguo ni ya nani? Kwa maana humu ndani mwanamke niko peke yangu, na hiyo nguo sio ya kwangu. Nguo zangu mimi unazijua. Mimi nataka kujua hiyo nguo ni ya nani?
Hebu punguza pressure, hakuna kama wewe.
Jofu, labda hutaki kunielewa. Hivi ukiangalia hiyo size ya kwangu mimi?
Vile ambavyo unavyoniuza mimi ndio nataka kuwauza wazazi wangu.
Yaani hapo ndo mnaponikosea, mnaponichanganya akili zangu wajomba zangu, mnaponivuruga. Yaani moja haikai, mbili haikai, naziona kabisa akili zangu zinapishana pishana. Pale mimi siuzi makaburi. Pale mimi nauza kiwanja. Mpate kula, mpate kuvaa, mpate kulala vizuri. Umenielewa? Tena hizi biashara za kusema kwamba nauza makaburi ya wazazi wenu, mnanikosea mimi mjomba wangu. Yaani mjomba wangu mnanikosea kabisa. Naona kabisa kama mnanichokonoa chokonoa kwenye akili yangu, kwenye ubongo wangu. Mama yako na baba yako pale walipolala. Labda nikwambie kitu kimoja, kuna vitu vingi wamejificha. Hivi unajua kama serikali imepandisha kodi? Kodi ya nyumba siku hizi umeme, nyumba inalipia umeme shilingi 1500. Yeye anajua baba yako au mama yako? Anajua kama mafuta yamepanda bei? Mafuta ya kula mpaka watu wameshasahau shilingi 2800. Sasa hivi 4500 mpaka 5000. Baba yako anajua.
Kama shida ni kula, usitulishe chochote. Mimi na mdogo wangu tutajua wapi pa kula, lakini makaburi ya wazazi wangu sitaki yauzwe.
Tuseme basi tuachane na mafuta ya kula, tuje kwenye mafuta ya kusafiria vyombo, yani magari, ni pikipiki. Bahati mbaya mjomba wako nikapata mshangazi, ukanitunuku gari. Siku hizi nasikia mafuta ya gari shilingi 6500 lita moja. Baba yako anajua? Baba yako anajua kama siku hizi ukitaka kutoa shilingi hela kwenye simu na katoa sijui tozo ya serikali? Baba yako anajua? Baba yako anajua kama kuna kulipa kodi? Amelala bure, anaamka bure. Baba yako anajua? Anajua kama choo kilishajaa? Baba yako anajua hilo? Mimi nauza kile kiwanja watu pate kubadilisha maisha mazuri. Mimi siku nyingi sijala kuku bwana. Mimi siku nyingi sijala samaki huyu, sijui samaki pweza huyu, sijui ngisi, sijui kuna ipapa unamjua? Papa yule nasikia mtamu mpaka nataka kutafuna ulimi. Unamjua papa wewe? Kwa utamu wake. Sasa nisipouza kile kiwanja, unahisi papa nitamla wapi? Basi mjomba, tusiongee sana, tutafaidisha majirani. Lile kaburi la baba yako na mama yako mimi nauza, tupate kula vizuri mjomba. Mjomba, basi tutumie akili ya kiutu uzima, tushauriane, tuone kama hili jambo ni la maana. Mimi nimekaribu kuelekeza tu ukweli wa maisha ya duniani sasa hizi. Baba yako pale alipolala alipi kodi, serikali haimjui, ana leseni wala nyumba tin namba hana, wala NIDA hana baba yako. Serikali imefanya update za kila kitu, baba yako hajui wala mama yako hajui. Sasa kwa nini mjomba, yale makaburi tusiyauze yale? Tunayahamisha, tunapeleka Kisii juu. Ule uwanja sasa hivi uko uwanja wa Kariakoo pale, wanapenda kusema uwanja wa Mererani Arusha huko. Sasa mjomba, tumepata mtu anakuja kujenga gorofa pale, anakuja kujenga nyumba ya maana pale alipolala mama yako na baba yako. Sisi tunapewa mipunga. Na kwa sababu nimepata tajiri yule, namuuzia milioni 1000 pale katikati ya mji pale Kariakoo pale Mbondole, Mwembeni, Kitonga, airport karibu hapa. Mabomu yamepasuka Mbagala au Gongo la Mboto, nasikia tu ba, moyo umepasuka huko. Kwa hiyo mjomba, tushauriane, tukubaliane hiki kitu, tusiweke mzozo mzozo. Majirani watatucheka, watasema kwamba hatuna akili tunavyobishana kila siku. Yale makaburi ya baba yako na mama yako tuyauze, tupate kula, tupate kuvaa. Inawezekana mimi mwenyewe nikanunua hata kipikipiki cha kuendea mgongo shapinda hapa nilipo mjomba wangu.
Yule ni mama yangu na baba yangu. Yale makaburi hayauzwi.
Mke wangu, kumbuka kipindi na kuoa ulikuwa modo mdogodogo. Sasa hivi nakurisha, nakuridhisha, unaridhika, unanenepa mke wangu. Nakupenda sana mke wangu. Dola, ina maana umesahau nguo yako ya ndani? Ili kwangu lishakuwa tatizo sasa. Tafanya vipi hapa ili mke wangu aweze kuniamini? Tajua cha kufanya.
Utafuata kule kule. Mimi nakupa rasilimali za kuishi duniani, kula vizuri, unasema kwamba akili sina na upumbavu sina. Ndo yale yale. Jamani nyinyi watoto mnanitaka nini mimi? Sasa utake usitake, yale makaburi nauza. Yaani utake usitake, maana kula kulala mimi ndo najua mimi. Yale makaburi nauza, na usiaite makaburi, uite uwanja wa katikati ya mji Kariakoo. Ala. Mimi nimekuletea kiustaarabu, kiuenyeji, kiupendo, kwa furaha. Mjomba, tunashauriana tuuze shilingi ngapi? Milioni 1,000 tunapewa pale. Sijapata kutembelea makalio na mimi. Afu nakataa. Mimi bwana nimechoka bwana. Haya biashara za kula matembele kila siku nabadilishana msusa. Tumepambana pambana sana, tumepata kile chakula cha sungura kile. Wanazita si mboga gani zinazotoka Tanga kule, chunga. Ndio tumepata hapo mboga ya maana. Mimi nimechoka bwana. Lazima tuuze makaburi ya baba yako na mama yako. Tena sinaga mjadala.
Hata kama sisi ni maskini mjomba, hatuwezi kufika hatua ya kuuza makaburi ya wazazi wetu.
Basi mimi ndo nishasema hapo. Anipingi mtu wala nibishi mtu. Mimi ndo mjomba Kapipi mishuzi episode kijamba inuki na kinefu kafigo alifanye kazi. Nishasema makaburi yale nauza. Allah.
Hivi kweli mjomba ni mama kama wahenga walivyosema, kwangu umekuwa kama mkuki, tamu kwa nguruwe kwangu na choma. Yani ghafla furaha imekata, ndoto kama mshumaa zimezima. Baba sina, mama sina, msaada sina, uwezo sina, kwangu we ni mjomba manani. Muuza miwa, miwa, muuza miwa.
Samahani madam, nina mazungumzo nawe kidogo.
Nakusikiliza.
Kuishi duniani ni mtihani na mafanikio ni bahati.
Mdogo wangu, una maana gani? Mbona unaongea kwa mafumbo?
Samahani kama nitakuwa nakukwaza. Chukua.
Ina maana mimi mtoto, yaani unipe pesa ambayo sijui imetoka kwa nani?
We chukua tu madam. Hii ni pesa, haina ubaya wowote. Hiyo pesa nilipewa na mume wako, Naomba umpelekee, umwambie anaponinunua kwa mjomba wangu mimi sipendi.
Mume wangu huyu huyu
Ndiyo, anakuja anampa pesa mjomba, alafu yeye ananichukua na kwenda kunifanyisha vitu vya ajabu.
anakufanyia vitu vya ovyo? Vitu gani hivyo?
Ananibaka.
Mume wangu huyu huyu Jofu,
Ndiyo, mwambie mimi sitaki, hata kama sisi ni maskini, asitumie pesa zake kwa ajili ya kuninunua mimi.
mlishai kulala naye hata siku moja?
Feti, umejuaje kama leo nimepigika kinoma yani? Yaani hiko ndo nachokupendeaga mke wangu. Yaani kabla sijasema shida zangu wewe unakuwa ushazijua. Hiyo ndo maana halisi ya mke bora. Nakupenda sana Feti wangu. Na Mungu azidi kukufanyia wepesi katika mihangaiko yako. Leo hii mke wangu unanikabidhi 20,000. Inshallah nakushukuru sana mke wangu.
Chupi ulisema uifahamu, uliyempa 20,000 na yeye umfahamu?
Kwa hili tatizo bado linaendelea humu ndani.
Ushahidi wote unajionyesha. Chupi kakuachia, pesa umempa. Kweli Jofu?
Mke wangu, usipende kusikiliza maneno ya wanadamu. Hizo ni chokochoko tu za walimwengu wasiopenda kuona mahusiano yetu yanaenda vizuri. Kuwa makini sana na hao watu. Usipokuwa makini, unaweza kuniacha leo au kesho.
Sijafika hatua ya kuwa chizi kiasi hicho. Ushahidi wote unajionyesha.
Sijui niseme kitu gani uweze kunielewa. Hivi
Jofu, ama kweli umenizalilisha. Mtoto kama yule ndo analala chumbani kwangu?
haya yote yatajibiwa na thamani ya moyo wangu jinsi ninavyokupenda wewe. Leo umeletewa 20,000, kesho utakuja kuletewa gari, ili mradi tu waweze kufanikiwa majambo wanayoyataka.
Mimi nimechoka, kwetu sijaua, inatosha. Mume wangu, pokea simu. My love anakupigia. Hujawahi kunisevu my love. Siku zote umenisevu Feti. Mume wangu, endelea kunidanganya. Jofu, Jofu, nidanganye basi.
Mjomba, mjomba.
Dada, haya yote umetaka mwenyewe. Kila nikikwambia twende nyumbani hautaki. Ona sasa tunachovuna.
Konki mdogo wangu, huu muda sio kulaumiana. Mjomba atakuwa amelala.
Lazima nikulaumu. Tunalala wapi sasa?
Mjomba, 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 mjomba. Mjomba, samahani tumechelewa kurudi nyumbani. Tulikuwa tunaangalia TV hapo kwa jirani.
Wapi? Wapi mwingie?
Ndani.
Nyumba ya baba yako, nyumba ya mama yako, shangazi yako, bibi yako. Au umesikia nyumba yangu ndo ya urithi, si ndio? Mimi sijafa, ushabadilisha nyumba yangu kuwa ya urithi, si ndio? Wapi uingie? Mjomba, sijui naomba tuingie ndani, mmechelewa kurudi. Wapi? Una baba yako na mama yako. Kalaleni ambapo baba yenu alipojenga. Hapa kwangu hakuna. Mimi niseme kitu gani muweze kuelewa? Nimewaambia yale makaburi ya baba yako na mama yako tuyauze, lakini hamtaki. Sasa kama mmekataa tusiuze makaburi ya wazazi wenu, afu leo hii mnakuja kunigongea mimi, afu mbaya zaidi mmekatisha ndoto yangu ya msingi nyinyi. Yaani naota kabisa na milioni zaidi ya 1000 nimeishika mkononi na ibembeleza bembeleza ni na nashangaa naenda kununua gari dukani. Afu leo hii nasikia nga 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 nga. Yaani nyumba yangu mimi mnanyima amani, si ndio? Huu ni muda wa kulala, muda wa kupumzika kwa wenye nyumba kama sisi hapa mjini. Baba yako kashinda kujenga mjini, kajenga makaburini.
Mjomba, hatuwezi kuuza makaburi ya baba na mama. Tambua ule ni ukumbusho pekee uliobakia.
Sasa wewe kisokolo kwinyo usiyekuwa na kaba, nendeni kwa mama yenu na baba yenu walipojenga mkalale.
Mjomba, naomba tusamehe kama tumekosea. Naomba tuingie tulale. Huu ni usiku, tunalala wapi?
Nendeni kwa mama yenu na baba yenu walipojenga.
Kaka, kaka, nakuomba mara moja.
Nakusikiliza.
Samahani kaka, sikukupa ushirikiano ile siku tulivyokutana. Kiubinadamu ulivyoondoka nilijisikia vibaya, nikaamua nirudi nyumbani, lakini sikumkuta. Nilikuwa natamani kujua nyumbani kwao, au kama kuna mtu alimsaidia unamfahamu, nilikuwa naomba unipeleke.
Dada, upo serious kweli?
Kwa sababu hamtaki kunisikiliza mjomba wenu, sina haki yoyote ya kusema kwamba niwape sehemu ya kulala mimi. Yaani mimi hamjui namna gani ambavyo nawapigania usiku na mchana.
Mjomba, tunalala wapi? Naomba tuingie tulale mjomba, kama tumekosea tusamehe. Sehemu tulipokuwepo ndiko makaburini mjomba, tusamehe mjomba.
Najaribu kuwafikiria nyinyi wajomba zangu, mnanitaka nini mimi?
Wewe unajua hii nyumba nimejenga kwa shilingi ngapi? Unajua hii nyumba mimi nimepewa msaada? Mimi nimejenga kwa pesa yangu mimi. Vyumba nimekata theluthi theluthi ili upate sehemu ya kulala. Nakwambia mjomba, tuuze yale makaburi, hamtaki. Wewe biashara ya miwa unajua mtaji nimetoa wapi? Maskini ya Mungu, marehemu babu yangu kaniachia shuka ya ulisi, nimeuza shilingi 1800 ili upate miwa ya kuuza. Lakini wewe hutaki kunisikia. Miwa umebwaga, unaenda kushinda na kushinda. Sasa hivi usiku mnakuja nyumbani, si ndio? Sasa nisikilizeni wajomba zangu, leo hapa ndani ya mlali.
Huku nje kuna wachawi, kuna wezi, kuna mbwa. Naomba tuingie tulale mjomba.
Sawa mjomba, baba amekufa bila kujenga. Tunaomba utusamehe, tuingie ndani tulale.
Haki ya Mungu, marehemu mama yangu kala huko Kisigi huko humu ndani ya mlali. Nendeni kwa baba yenu na mama yenu huko mkapate kulala. Tena biashara za kunigongea gongea kama tumesaidizana kujenga, sitaki.
Namaanisha, naomba unisaidie.
Kumbuka ulisema una kizazi na wala hauna mtoto. Leo kimekupata nini?
Ni kweli nilisema hivyo, lakini nafsi yangu inanisuta kwa nilichokifanya.
Mimi naona kama unanijoki dada yangu. Umechelewa kujua thamani ya ubinadamu.
Kaka, kaka.
Sitaki. Ala, ala, ala. Wajomba gani? Sasa tunakubaliana kama hamtaki, full stop. Mkitaka sehemu ya kulala hapa ndani hapa kwangu mimi, kesho asubuhi tuuze makaburi ya baba yenu na mama yenu, na tusiyaite makaburi yale pale. Yale sasa hivi sio makaburi, hata mfupa wa mama yenu na baba yenu hakuna, ushasagika. Wale wadudu wanaojipinda pinda walijipinda pinda wale washapita nao mapema, hata shimo haliko. Mbaki tu ni kiduara tu cha baba yenu. Sio upumbavu ule. Tunapiga bei, tunapata maokoto. Siku hizi wauni wanasema maokoto. Tunapata kula vizuri. Kila siku mmependelea nyewe matembele. Mmependelea nyewe sijui mnaenda kuiba kisamvu huko kwa watu huko, siku akiwaua. Na mna mtaji wa kuishi duniani. Allah. Yaani mnavyolialia sana basi nasema kwamba labda si imefiwa leo. Nyie si mmezoea tu maisha ya siku zote. Mimi ninachokisema ni kitu kimoja hapa. Kapipi mishuzi episode ukijamba inuke na ikinuka figo ifanye kazi. Mjomba wenu mumenikinai. Natamani kuwatapika. Watoto gani msiosikia? Sasa kama mnataka kulala, tuuze makaburi tukubaliane. Kama hamtaki, nendeni kwenye majumba ya baba zenu mkalale. Yaani kwa mfano kama mjomba wewe, mjomba wa kike, mjomba wewe, mjomba wa kike, leo umenikosesha amani, leo umenikosesha hela, mpunga wa maana. Hivi unajua kama kuna mtu kaja na Prado amekusubiria zaidi ya masaa 3, anataka huduma, anataka kupunguza uzito, wewe haupo siku nzima, alafu sasa hivi mnakuja mnanigongea gongea gongea ovyo ovyo. Ungekuwepo unahisi ningeingiza shilingi ngapi sasa hizi hapa? Ungekuwepo unahisi mimi ningekula nini kama sio kula kitu kizito kizito kitamu kitamu? Alafu wewe unajieta usiku ili iweje? Sasa hivi usiku hata kununua nani? Mtu mwenyewe ndo basi tena sura ya mjomba wako nyeusi. Hata ukivaa nguo nyeupe huonekani. Unashinda kujiongeza mjomba, biashara ni mchana, usiku ni mahesabu. Sasa hivi tungekuwa tunaongea Kiswahili kingine, Kiingereza, lugha ile kuja na ndege. Nashika mkalio wa kuku nafanya hivi, mwa Mwa mwa. Firigisi natumia kutupia tu ngwa. Imeondoka. Sasa hivi unakuja na migongo migongo yako. Tule migongo. Nimewambia hivi sitaki makelele yani sitaki, siwataki hapa nyumbani kwangu, sitaki. Babu zenu.
Hivi kweli mjomba ni mama kama wahenga walivyosema? Kwangu umekuwa kama mkuki, tamu kwa nguruwe, kwangu na choma. Yani ghafla furaha imekata, ndoto kama mshumaa zimezima.
Siku hizi baada ya kunipa pesa mnanipa chupi, si ndio?
Mjomba, pesa ni wape na kunizalilisha mnizalilishe pia. Hiyo ni nguo ya mpwa wako aliacha nyumbani. Ili swala nimeshindwa kulivumilia. Lengo lako wewe na mjomba wako ni kuja kuniharibia ndoa yangu kweli?
Koma! Usivere bagasti kunguru mosi nyama yatako wewe. Lana, una lana. Umeamua kunizalilisha, kunitukana, kunishikisha nguo ya mpango kweli? Nguo fupi ya mpango unanishikisha kweli? 15 imepita sijaona nguo ya mjomba wangu ya ndani. Ama kweli nimeamini kila kazi na mitihani yake.
Hivi kweli mjomba ni mama kama wahenga walivyosema? Kwangu umekuwa kama mkuki, tamu kwa nguruwe, kwangu na choma. Yani ghafla furaha imekata, ndoto kama mshumaa zimezima. Oh, oh, oh. Rafiki zangu shuleni wanasoma, mi barabarani nauzamiwa. Umri bado mdogo na changamoto za maisha, mie dunia inanitisha. Baba sina, mama sina, msaada sina, uwezo sina, kwangu we ni mjomba manani. Muuza miwa, miwa, muuza miwa, mlemavu mie na uzamiwa, wenzangu wanasoma. Muuza miwa, miwa, muuza miwa, mlemavu mie na uzamiwa, wenzangu wanasoma. Mjomba e mjomba, unaniuza mjomba, mjomba e mjomba, iko wapi thamani yangu mjomba? Mateso nayopitia kwako imekuwa ni furaha.
Dada, dada, amka kumekucha.
Mjomba mie naumia, we pesa wajipatia. Mama, baba, yani bora tungeondoka wote, mana mngekwepo.
Dada, kumekucha. Vaa ndala, twende nyumbani tukamwombe msamaha mjomba. Huenda atatusamehe leo.
Konki mdogo wangu, nyumba ya wazazi wetu ninayoifahamu ni hii hapa. Hivi unahisi kama mjomba akatufukuza mara ya kwanza, mara ya pili atashindwa kutufukuza? Bora kulala hapa kwenye amani kuliko kulala kwa mjomba. Wazazi wetu wamekufa ni maskini, na hii ndio nyumba ya wazazi wetu. Naomba usiidharau.
Mjomba, hivi unakisikia iko unachokiongea kweli? Nimekwambia mjombako kaacha hiyo chupi nyumbani na mke wangu kaiona. Kuna zogo kubwa sana limetokea nyumbani kwangu. Alafu nakwambia unaona kama ninaongea kitu cha kawaida tu.
Mtaniua mimi kabla hata siku zangu. Juzi wamekuja wamepiga, wameipiga, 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 wakaona haswa hayajatosheka, wakaamua kunipasua mimi mdomo huu mjomba wangu kwa upumbavu wake. Na wewe tena unaletea nguo ya ndani kweli ya mjomba wangu?
Haya sio matusi. Hili ni swala zito nimekufikishia wewe. Na wewe ni mtu mzima mjomba, inabidi ulifikirie kwanza. Kama lengo lenu kuniharibia ndoa, basi kuanzia leo siwataki tena.
Hivi wewe katika tusi ulonitukana Na kugombana na mkeo unaona kabisa kwamba ni jambo linalostahili kweli. Mimi nashika nguo ya mpwa wangu.
Ili swala nimeshindwa kulivumilia.
Shut up. Funga mdomo, kopo lako. Na ndio maana watu nikawaambia jamani, mniiteni JJ sio anko. Mnanizalilisha. Wewe unaona kabisa kwa kosa ulilofanya na kosa la kugombana na mke wako ni jambo sahihi kabisa. Wewe. Kumbuka nini eh? Kumbuka nini? Unasema
Dada, wazazi wetu sio maskini. Pesa, majumba, magari havina thamani yote hapa duniani. Kitu muhimu pekee na chenye thamani hapa duniani ni utu. Tusikamwombe msamaha, kwa sababu leo na jana hajatuona, atakuwa amerudisha utu wake. Tuondoke dada, vaa ndaa twende.
Maana yangu kubwa nayoimaanisha, ukiwa mkubwa utaijua. Aheri hapa kuliko kwa mjomba.
Na usipende kusema baba na mama ni maskini, watakukasirikia.
Mama, baba, yani bora tungeondoka wote, maana mngekwepo tusingepata hizi shida zote. Yeah. La, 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 la. Muuza miwa, miwa, muuza miwa.
Karibu sana kaka.
Dada, vipi mdogo wako anaendeleaje?
Kwa sasa hivi anaendelea vizuri, amepona.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hii hali ya kudondoka dondoka amezaliwa nayo au ameanza juzi?
Kusema ukweli, tangia azaliwe sijawahi kumuona akidondoka. Hii ndio imekuwa ya kwanza.
Sijui nikusaidie nini, kwa maana hii hali ni mbaya sana. Tatizo kama hili linaendana na presha au kukosa damu. Hivi ushawahi kumpima ukajua ana tatizo gani?
Presha, damu, sijawahi kabisa.
Leo na muda wa kutosha, naweza nikautumia huu muda kumpeleka mdogo wako hospitali ili tujue anasumbuliwa na nini.
Kaka, asante sana kwa wema wako. Kwa bahati mbaya mdogo wangu hayupo, ameenda kuzurura.
Kwa hiyo atachelewa kurudi? Maana naweza nikamsubiri pia.
Sijajua anarudi saa ngapi, lakini ngoja kwanza nikamwangalia hapo kwa jirani kama yupo.
Sawa, nakusubiria.
Sawa.
Tulia. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Namkimbia, si ndio? Umempa shilingi ngapi?
Nimempa shilingi ngapi nani?
Taratibu basi. Taratibu. Umempa shilingi ngapi?
Wewe mzee, mbona sikuelewi? Usikumbuke.
Kwenye hili jambo wewe mgeni, si ndio?
Mzee mbona
Wewe koma. Msanii nimemzaa babako. Niite mjomba Uncle JJ Kapipi Michuzi episode jamba inuki siku anafanya kazi. Hizi vile bogasi kunguru mosi nyama tako hivi. Nauliza umempa shilingi ngapi?
Kwani mnauza machungwa mpaka nimpela?
Kwani wewe umetoka Mbwindi leo au? Au jana?
Kweli mzee akizeeka anakuwa na kiti mamu, ila wewe zimerudi nyuma.
Huduma umepata au hujapata? Hara. Hara. Hii. Hizi zinakutosha kweli? Una akili kweli?
Kwani hapo umefuata huduma gani? Nakuuliza vipi umechapa? Yaani ujue kuna wateja wengine sijui akili hamna. Kwa mmekuja kutalii hapa. Umekuja kupiga story na mjomba wangu tu, si ndio? Oh, umekuja kupiga picha na mjomba wangu, si ndio? Umekuja kutalii. Umeambia hapa mbuga za wanyama au Sabasaba? Nakuuliza. Yaani nipo wewe, koma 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 koma.
Wewe si wewe mzee una
Funga mdomo. Yaani nakwambia jamani jamani. Yaani niliposikia sauti yako huko ndani unaunguruma kama simba, nikajua we Taita, bosi, kitambi manager, kumbe sauti na kustiri. Kila kitu hola, akili hola, nguo hola. Basi mimi nilivyokuona ni mtu fulani, labda mfano kisauti chako kukipimia pimia uzito uzito, nimechukua sauti yako nikaiweka hapa nikasema yes, amji baba. Kumbe amji mama. Ndio maana najiuliza mbona sijasikia tukutuku tukutukutu au oni ya gari. Kwang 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 kwang. Wenzio wanakuja na magari hapa, maprado, malenji kupata huduma. Mtoto mzuri huyu, hatumii mkorogo. Mtoto mzuri huyu. Mlima Kilimanjaro unapanda uchoki. Afu wewe unakuja na kisimu mkononi, simu zenyewe mnapewa siku hizi bure, shilingi 15,000 elfu ngapi mnaongwa tu na makampuni ya kipuuzi. Unajifanya mwanaume. Ndio maana ndevu hata hauna kumbe. Bwana leo huduma hakuna. Kama hujapata huduma naomba uondoke. Kwanza ushanitukana. Yaani leo kama hujapata huduma, leo wewe huduma upate, lakini ya Mungu nitachanga na hapa. Wewe upate huduma kunita mimi sina akili. Nimemkuza mjomba wangu kwa shida, kwa tabu. 99% napumua na kula na kulala. Afu leo hii wewe unakuja unielewi tu. Naomba uondoke leo huduma hakuna leo.
Wewe mzee una akili.
Wewe ondoka mzee, babako nimemzaa babako.
Inawezekana.
Nimemzaa babako.
Inawezekana.
Sema babu sasa.
Hauna akili kwa sababu wewe unazeeka vibaya. Kisha
Hivi nisingekuwa na akili ningemlea mtoto mzuri kama huyo hapa ukaanza kujipigia.
sasa wewe umenikuta mtu ambaye haunifahamu, unaweza kupigia makelele.
Wewe hapa ni kwangu. Naona sikia, hapa ni kwangu pumbavu wewe. Unataka kunipa kesi wewe? Si ndio? Nakwambia leo wewe huduma upati hata kwa dawa. Mamangu mwanamke kasi kwa kisiju. Unakuja unanipigia promo za ajabu ajabu. Mwanaume gani una ndevu? Toka hapo. Mbavu wewe. Allah.
Imekata, ndoto kama mshumaa zimezima. Rafiki zangu shuleni wanasoma, mi barabarani nauzamiwa. Umri bado mdogo na changamoto za maisha, mie dunia inanitisha.
Miwa, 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 miwa. Miwa, miwa, miwa. Miwa, miwa. Blaza. Hela.
Nini?
Mbona unaondoka? Hujanipa hela.
Hivi unavyoniona mimi naweza nikanunua mua?
Ndiyo, hii miwa nauza.
Wewe unajua mimi ni nani?
Baba, sikujua ni nani, lakini wewe ni mteja wangu, umekula mua.
Unaweza kuidai serikali?
Baba, serikali imetokea wapi kuna biashara yangu?
Ah, nishagundua. Nyie ndio wahujumu uchumi. Sasa utalipwa na serikali.
Mimi sijui mambo ya serikali na usiletee mambo ya serikali kuna biashara yangu.
Mua nimekula na kukulipa sikulipi.
Baba,
Kaidai serikali.
baba, nipe hela yangu baba. Usije mkalaumu.
Wewe kelele sitaki. Kaidai serikali hiyo.
Mama sina msaada, sina uwezo, sina kwangu we ni mjomba manani.
Mapema beseni jeupe, si ndio? Nakubalia hicho hicho mjomba wangu, unajituma. Ndio sifa ya kuwa mwanaume hapa mjini. Ukiwa mwanaume lazima utafute njia yote ya kula kama unavyoona.
Mapema asubuhi beseni jeupe. Niambie. Sifuate akili za dada yako. Maana dada yako haangalii kesho, anaangalia sasa hivi. Ah, vipi? Soko lilikuwa vizuri mapema? Au umekuja kujiongeza uchukue mingine?
Mjomba, wewe acha. Hapa nilipo hata shilingi 10 sina.
Nimesikia vibaya. Hebu ya mwisho nilikuwa nasemaje?
Kuna mbaba kama miwa yangu, hata shilingi 10 hajanipa. Nikachota mchanga ili tumloge. Huu ni mchanga walipo kanyaga, nimeuchota ili tumloge.
Kwa wewe siku hizi baada ya kuja na pesa unakuja na mchanga, si ndio? Yaani mtu anawezaje kula? Nisikize. Hiyo kaa miwa yako. Miwa yangu hajala. Na huo mchanga nyumba yangu ishamaliza plasta. Sipigi lipu. Siweke tarafu furo. Wala msingi sijengi. Huo mchanga kajengee makaburi ya baba yako na mama yako. Mimi nataka pesa yangu mjomba.
Mjomba, chukua mchanga, kama vipi tumloge, atanipa hela yangu.
Tena sitaki kusikia wala sitaki kuelewa. Ninachokitaka nataka pesa yangu. Hiyo miwa sijui kala sijui ka nini na huo mchanga. Hivi wewe unaanzaje kumruhusu mteja kula miwa bila kukupa hela wewe mjomba? La. Mimi nakuona nikajua bonge la mtu, bonge la mji baba. Kumbe naye takataka eh? Si ndio? Kwa mtu kalamiwa anaondoka hivyo hivyo, yani ile wewe unakuja na mchanga. Ina maana yeye kalamiwa, wewe umechukua mchanga, si ndio? Wewe unaniletea drama, wewe utakuwa umeuza miwa asubuhi asubuhi, unataka kunichapa tu kama unavyonipigaga dada yako siku hizi. Si ndio? Leta pesa. Wewe. Mjomba, nisikilize sasa. Yaani sitaki kusikia masikio yangu kama umekuja na mchanga baada ya kuja na pesa. Nataka pesa ya miwa.
Mjomba, hebu nielewe.
Hapa mimi siwezi kukuelewa hata kidogo. Mimi ninachokitaka ni pesa ya miwa. Nishakwambia mtaji nimepata kwa shida. Nimeuza shuka langu la ulisi la babu yangu, marehemu babu yangu Kalala Kisiju, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Kanipa mtaji wa miwa, afu wewe nakupa mtaji na kusema kwamba mjomba wangu kauze tupate kuishi mjini, wewe unaenda unahonga, si ndio? Kuona kabisa unaanza kuniletea drama za kipumbavu anazoniletea dada yako, si ndio? Ushaanza kujifundisha umwanyenye, ushaanza kujifundisha kuanga chips kuku, si ndio? Ushaanza kujua dunia tamu na dunia chungu, pilipili na washia wapi eh? Si ndio? Ninachokwambia nataka pesa ya miwa, la sivyo mimi
Mjomba, utaniumiza.
kuuliza pesa umempa nani?
Mjomba, nisamehe mjomba.
Naondoka na shingo mimi. Sina kama siara sasa hivi, bora niwaue tu mtoke duniani mpate wazazi wenu. Na kuua huyu. Hela umempa nani?
Sawa, nitakupa hela mjomba.
Ah, kumbe ulikuwa unaniletea upumbavu eh? Ah, hela unajua ulikoweka eh? Twende sasa ukanipe. Twende ukanipe ulipoweka hela.
Mjomba, iko wapi thamani yangu mjomba? Mateso nayopitia kwako imekuwa ni furaha. Mjomba, mie naumia, we pesa wajipatia. Mama, baba, yani bora tungeondoka wote maana.
Simu yangu kwako ni tatizo?
Hakuna shida yoyote kupokea simu yako. Asia, nilishakwambia usinitafute kabla sijakutafuta.
Nikiwa na tatizo nisikutafute kisa mke wako.
Hapana Asia, kumbuka ile ni ndoa. Pia namheshimu mke wangu kama ninavyokuheshimu wewe. Muda ambao wewe ulikuwa unanipigia nilikuwa na mke wangu. Sasa ningepokeaje simu yako?
Jofu, mimi kuishi kwenye penzi la wizi sitaki, nimechoka. Nahitaji kuwa huru kwenye penzi langu.
Hilo mimi nalifahamu, na ndio maana nimefanya uwekezaji mkubwa kwenye penzi lako. Kwa hiyo sihitaji kufeli hata mara moja. Tambua wewe ni msiri wa penzi langu. Shida yangu yote wewe unaijua.
Sawa, umewekeza Jofu, lakini haki yangu siipati kwa wakati.
Sawa.
Dada, mjomba kanilazimisha niende kuuza miwa, na leo ni siku ya mitihani shule.
Nifanyeje? Mimi nahitaji kusoma, maana kusoma napo ni muhimu.
Haiwezekani. Nipe uhuru nikamtafuta atakayenipa haki yangu kila muda nitakavyohitaji. Jofu, mimi ni mwanamke na ninatongozwa. Nafasi niliyokupatia wewe inaonekana huijali. Kwa hiyo fanya kile kinachowezekana, mimi niwe mke, yule awe kimada.
Usijali kipenzi changu, nakupenda sana. Nisamehe kama nitakuwa nimekukosea, maana huwa sipendi kuona uso wako umekasirika.
Sawa Jofu, nimekusamehe, lakini usinifanyie hivyo.
Leo nina muda, naomba tutafute faragha ili nikakupe furaha ambayo ulikuwa unahitaji.
Sawa.
Konki mdogo wangu, hapa nilipo nina pesa ya kula.
Mateso nayopitia kwako imekuwa ni furaha, mjomba mie naumia.
Chukua hela mpelekee mjomba, umwambie ni ambayo umeuza miwa.
Ila kula napo ni muhimu. Usipokula dada, utaishije?
Konki, nenda ukasome kwanza. Mimi kula nitajua nitafanyaje.
Asante dada.
Acha hiyo beseni. Nakutakia masomo mema mdogo wangu.
Sawa.
Kweli mjomba ni mama, kama wahenga walivyosema, kwangu imekuwa kama mkuki, tamu kwa nguruwe, kwangu na choma. Yani ghafla furaha imekata, ndoto kama mshumaa zimezima. Oh, oh, oh. Rafiki zangu shuleni wanasoma, mi barabarani nauza miwa, umri bado mdogo na changamoto za maisha, mie dunia inanitisha. Baba sina, mama sina, msaada sina.
Hapa ni jikoni na hapa ni sebuleni.
Dada, sina pesa yote ya kukulipa, naomba niondoke.
Aliyekuambia unilipe ni nani? Mimi sihitaji pesa yoyote kutoka kwako. Ninachotaka kukijua, hapa umepapenda? Panakufaa au hapakufai?
Dada, maisha yangu na hii sehemu ni vitu viwili tofauti. Mimi ni maskini, pia ni yatima. Hii sehemu ni ya kitajiri. Acha tu mimi niondoke.
Dora mdogo wangu, unanikosea, unamkosea na Mungu pia. Kila binadamu ni sawa. Ninachotaka kujua, hii sehemu umeipenda?
Ndiyo, nimepapenda.
Hapa duniani hakuna kaburi la maskini wala la tajiri. Chukua funguo. Kuanzia leo wewe na mdogo wako mtakuwa mnaishi hapa.
Mama, baba, yani bora tungeondoka wote, maana mngekwepo tusingepata hizi shida zote. Yeah, yeah. La, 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 la.
Dada, Sijui niseme nini ili uweze kunielewa. Acha tu niseme asante.
Usijali. Ninachokuomba zingatia usafi. Pia pole kwa matatizo.
Baba sina, mama sina, msaada sina, uwezo sina, kwangu we ni mjomba manani. Muuza miwa, miwa, muuza miwa, mlemavu mie na uzami.
Hapa ni chooni na hii ni sehemu ya kulala.
Muuza miwa, miwa, muuza miwa, mlemavu mie na uzamiwa, wenzangu wanasoma. Mjomba e mjomba, unaniuza mjomba, mjomba e mjomba, iko wapi thamani yangu mjomba? Mateso nayopitia kwako imekuwa ni furaha, mjomba mie naumia, we pesa wajipatia.
Hivi mjomba, unanitaka nini mimi katika hii dunia? Nife nizikwe kama babako na mama yako au? Wewe unajua mimi na wewe tuna biashara tunafanya. Unakata siku 4 siku 5 hujaja nyumbani kwangu kuangalia nini kinachoendelea. Siku 5 siku 4 unataka nini? Nina elfu hizi 50,000 za watu wanahitaji huduma, wewe umekausha tu, si ndio? Mjomba, unataka nini mimi mjomba?
Mjomba, kumbuka ulitufukuza nyumbani kwako.
Ndio nimewafukuza sehemu ya kulala na sehemu ya kuishi, lakini sijakufukuza kikazi. We mjomba, mbona una akili za kipumbavu eh? Nataka mimi nijibu nini kwa wateja wangu? Na mjomba wangu nikwambie kitu kimoja, yani huyo aliniacha shilingi 50,000 huduma aliyopata siku ya kwanza, alo kafurahi. Umewanogea walimwengu nakwambia. Sasa nakuomba mjomba, rudi nyumbani mjomba, biashara iendelee, la sivyo mimi nakula mavi nakwambia. Sina chakula chochote mle ndani. Ile 50,000 kila ikiangalia tu na isusa, iangalie isuse, iangalie isuse. Yaani naona kama nikila kama nakula moto vile. Huku na njaa lakini najikaza. 50,000 ya watu hiyo iko ndani pale. Ingawa mimi na shilingi 1200 tu. Kwa tunafanyaje mjomba? Njoo ufanye biashara yako endelee mjomba. Mimi naumbuka huku mtaani.
Ulipotutuma tukalale walipojenga wazazi wetu, wewe unapafahamu. Au kulala kwenye makaburi ya wazazi wetu na penyewe ni kosa?
Afadhali tumekutana mdogo wangu. Siku nyingi nilikuwa nakutafuta. Unanikumbuka?
Ndio nakukumbuka. Siku ile uliniacha hai. Leo nataka uniue kabisa.
Wewe ni mjomba wangu, nyinyi ni wajomba zangu, nyinyi ni watoto wa dada yangu mimi. Kama nimewakosea wajomba zangu, chonde chonde, naombeni mnisamee, mrudi nyumbani. Wewe pale nyumbani una kazi, pale nyumbani una biashara mjomba. Sasa ukikaa huko nje ya nyumbani kwangu, wewe unategemea nini mjomba?
Mimi nimekusamehe kwa maana makosa sio ya kwako, makosa ni wazazi wetu kutuacha katika mikono yako. Laiti tungekufa na wazazi wetu au tukaachwa katika mikono ya watu wengine, yasingetukuta haya yanayotukuta.
Kama sio kuniaibisha nini mjomba? Kuna watu mjomba wanakuhitaji nyumbani mjomba, naomba chonde chonde.
Mjomba, ni mara ngapi nimekwambia mimi hiyo kazi siitaki? Kwa sasa mimi natafuta kazi ya kufanya.
Ah, mjomba, mjomba, tunapewa pesa, ukopwi, ulipi kodi, fremu ulipi, ushuru utoi, ila naingia tu wow, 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 Tunapata kusebeza kwa. Unakataa kweli? Hivi hii kazi, kuna kazi nzuri kama hii? Yaani mjomba, nilikaa nikafikiria kazi gani ya wewe kufanya mjomba, nikakutafutia kazi hiyo. Afu wewe unaikataa. Maana yake nini? Sikiliza. Wewe tayari nishakuzaa. Rudi nyumbani, endelea na kazi yako.
Kama unataka mimi nirudi kwa ajili ya hiyo kazi, mimi sirudi. Na kama umechukua hiyo hela, wewe irudishe. Na kama huwezi kuirudisha, zaa mtoto wako ili umfanyishe hiyo kazi.
Kizazi cha dada yangu mimi ni sawa na kizazi changu. Nimekuzaa tayari, upo duniani. Mwanangu sijui zaa, sijui nini, wewe nishazaa.
Sawa, mimi ni mtoto wako, lakini tumboni kwako sijakaa. Hivi baba na mama angekuwa hai, ungenifanyia hayo unanifanyia?
Mimi sio muuaji, ila tu nilikuwa nakutafuta ili nijue unaendeleaje.
Hali yangu mimi si chochote kwako, haikuhusu.
Mdogo wangu, inaonekana bado una kinyongo na mimi. Naomba unisamee ili tuwe marafiki.
Dada, nilivyokuwa takataka, nawe nataka uwe takataka. Ninavyonuka mimi, nawe nataka unuke. Wewe endelea kujivunia uzuri wako na pesa zako. Pita nipite.
Nitafanya chochote unachokitaka ili tuwe marafiki. Na kama itawezekana, naomba unipeleke kwa wazazi wako.
Tafuta rafiki mnaenda naye, lakini sio mimi. Dada, hebu acha kunijaribu. Wewe na roho yako mbaya nikupeleke nyumbani. Wewe endelea kujivunia uzuri wako na pesa zako. Naomba nipite.
Kwa hiyo mimi kujishusha kote kuomba wewe msamaha, bado unaniona mimi chizi taila, si ndio?
Rudi ufanye kazi yako.
Umeniuza vya kutosha. Kwa sasa sitaki tena hiyo kazi.
Pita hapa. Pita hapa.
Mjomba, iko wapi thamani yangu mjomba? Mateso nayopitia kwako imekuwa ni furaha. Mjomba mie naumia, we pesa wajipatia.
Kwanza mimi sijui hata mawazo yangu yalikuwa wapi. Hivi ukiniangalia mimi kuanzia juu mpaka chini, naweza nikawa na rafiki kama wewe? Mimi nakuomba msamaha wewe ili jambo liishe, usiendelee kunipakazia pakazia kwa watu, lakini bado umekaza tu. Hivi wewe ukoje wewe?
Dada,
Koma wewe, mimi sio dada yako. Najishusha ili riziki zangu ziweze kufunguliwa.
Haya yote ninajua. Toka lini mwizi kasahau kuiba?
Sasa endelea kukaza utakavyo. Mimi hanibabaishi.
Mateso nayopitia kwako imekuwa ni furaha. Mjomba mie naumia, we pesa wajipatia. Mama, baba, yani bora tungeondoka wote, maana mngekwepo tusingepata hizi shida zote. Yeah. La, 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 la. Muuza miwa, miwa, muuza miwa, mlemavu mie nauza miwa, wenzangu wanasoma. Muuza miwa, miwa, muuza miwa.
Unanitaka nini mimi? Unanitafuta nini? Hivi usikii kuwa unanipigia makelele? Alafu nipo naongea na simu, unapita mia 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 mia, unioni? Nikupiga nikuue, wazazi wako waje juu waseme na kuonea, si ndio? Tuseme hapa unauza biashara, umeona hapa pana mteja, mpaka uje unipigie mimi makelele? Hii njia hii unaona kuna mtu anayepita? Mia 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 Wewe unanitafuta kesi, nikupige nikuue, waseme Asia na roho mbaya. Sitaki. Ukiniona funga kopo lako, tia zipu, katapikie mbele.
Tulia hivyo hivyo. Mbele nyuma katikati, usiende mashariki magharibi na kuua. Unanitoa jasho, si ndio?
Mzee, nini shida yako? Unanikimbiza kama mwizi. Nimekosea nini mzee?
Siku ya nne unajipigia tu kama ngoma. Wengine wanachukua wanapiga wanaiacha pale pale, una makwama nayo, si ndio?
Hamna mzee, mimi sijamchukua mjomba wako mzee.
Ninamtaka mjomba wangu. Ile ndo duka langu. Yaani ndo maisha yangu, ile ndo jiko langu. Mjomba anasababisha mimi nakunya naenda chooni, unajua hilo? Unachukua unajifungia ndani naye, si ndio? Na nichukua mimi ndezi, mama yako, bibi yako, shangazi yako. Si ndio? Sasa leo nakuambia hivi, ama zako ama zangu, namtaka mjomba wangu. Halo?
Hamna mzee, mimi sijamchukua mjomba wako. Si, yani sina.
Hii kinyoka nyoka mwanangu na kuondoa duniani. Utanisamehe lakini mjomba wangu nampata simpati?
Masikioni kwangu mimi sitaki.
Dada, labda nikuulize kitu. Hii barabara ni ya kwako kwani? Labda kwa sababu mimi ni mlemavu, siruhusiwi kupita. Eti niambie.
Hii njia ni ya watu wote, lakini sasa hivi nimekaa mimi hapa, kwa hiyo napaswa uniheshimu. Hebu toa hizi takataka zako, asije mtongo maana akafika hapa akajua mimi ndo mwenye hizi takataka. Mimi hii miwa nanunua Mlimani City, miwa yenye TBS, yenye kila aina ya vitamini unayoijua wewe. Sitaki kukuona hapa, ondoka. Na hii miwa hii sijui umeiba wapi wewe, mtoto mshenzi. Hebu okota hizi karagosi zako, ondoka. Nikwambie nini ili uache kunitafuta? Kila nikikaa huku unapita, kila nikikaa huku unapita, hata nikitema mate fyu ushafika. Unanitafuta nini mimi? Umetumwa au?
Nampata mjomba wangu simpate mjomba wangu?
Mjomba wako nani? Yaani unazungumzia nani?
Hivi unajua kama nishaenda China kujifundisha karate? Bruce Lee nimemfunza kama mwanafunzi wangu. Unalijua hilo? Chuck Norris, Jackie Chan wale watoto wangu wale wanipati, unajua hilo? Sasa nakwambia hivi, yaani leo ama zako ama zangu. Wewe usi unao mimi nakuongezea mara 10 yake. Nahitaji mjomba wangu. Mara ya mwisho unakuja kumchukua wewe kumnunua, anatumika bure overdose, si ndio? Hata matembele sikupata. Si ndio? Afu mama kwa mwanae. Alo mjomba, sikiliza. Yaani kiwepesi wepesi tu. Kukimbia uniwezi, mimi nakimbia na swala.
Unavotia huruma sasa. Utasema kitoto chenye heshima, chenye adabu, yani chenye kila kitu. Kumbe ni mtoto ambaye huna akili, mlemavu. Hii miwa nahisi na yenyewe utakuwa umeiba. Hivi kweli wazazi wako wana akili au umezaliwa kwa bahati mbaya vichakani, barabarani? Ila utakuwa umezaliwa vichakani.
Ongea vyote lakini sio kuongelea wazazi wangu. Wazazi wangu hapa wamefikaje? Hawakujui, huwajui.
Na nisiwajue. Kama mtoto upo hivi, wewe utakuwa machizi. Waokota makopo barabarani kama mtoto wao ambavyo unauza miwa. Hebu toka hapa.
Ishia hapo hapo kuongelea wazazi wangu.
Nitakuumiza, naomba uondoke.
Bora uniumize lakini sio kuongelea wazazi wangu.
Mungu wangu, ni dhambi gani nataka kunipa sasa hivi? Toka hapa mtoto, nitakuumiza. Ondoka.
Baba sina, mama sina, msaada sina, uwezo sina, kwangu we ni mjomba manani. Muuza miwa, miwa, muuza miwa, mlemavu mie nauza miwa, wenzangu wanasoma. Muuza miwa, miwa.
Kupigana mimi uwezi, mimi napiga na majeshi nchi. Yaani Marekani hapa mimi napiga. Urusi mimi naokoa. Unalijua hiyo? Hivi unaweza kujiuliza kwa nini Ukraine mpaka sasa hivi wanapigana na Urusi? Mimi hapa katikati nipo pale. Nahitaji kujua mjomba wangu nampata simpati. Oya.
Oya, nije
Samahani, samahani. Kuna sehemu alipo nataka nikakuoneshe. Twende nikakuoneshe.
na usiniite mzee, mimi sijamzaa baba yako koma, jishikilie wewe, kuwa na adabu kama suruali wewe.
Basi tuondoke.
Nyanyuka hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo, ole wako piga hatua yoyote kwenda mbele kurudi nyuma. Kariakoo Manzese, kaskazini kusini magharibi.
Twende basi mzee wangu.
Wapi huku huku? Ah, ongoza. Ongoza. Unajipigia mjomba wako kama umemzaa wewe. Koma.
Mdogo wangu, hatimaye Mwenyezi Mungu ametujibu maombi yetu. Kwa sasa tumepata sehemu ya kulala.
Dada, mjomba katusamehe.
Muda wa kukaa na mjomba umeisha. Ni sehemu nyingine tofauti na kwa mjomba.
Dada, mimi nikajua umeenda kumwomba msamaha mjomba, kumbe umeenda kutafuta sehemu nyingine.
Konki, sisi kwa mjomba si chochote. Hivi unahisi tukiendelea kukaa pale kwa mjomba atajua thamani yetu? Au atapunguza mateso anayotutesa? Au ndo atazidi kutuongezea? Muda wa kukaa na mjomba umeshaisha. Twende tukatafute maisha yetu mdogo wangu.
Dada, kwa hapa duniani mzazi tuliobakia naye ni mmoja. Hatupaswi kumkimbia mjomba. Tukamwombe msamaha.
Ndiyo ndo mzazi pekee aliyobakia kwa hapa duniani, lakini hatuthamini, hatupendi, au vitendo anavyotufanyia. Wewe unafurahishwa navyo? Mimi nimevichoka, ndio maana nikatafuta sehemu ya kulala mdogo wangu.
Sawa. Je, umemwambia kama tunahama?
Hapana, sijamwambia. Hivi kwa akili yako, tukimwambia mjomba kama tunaondoka pale nyumbani, atatukubalia? Mdogo wangu, hatuna muda wa kupoteza. Tunapaswa kuchukua maamuzi magumu ya kuondoka bila kumwaga. Alafu Konki, hebu jaribu kukua kiakili basi. Mimi nikajua nikikwambia hili jambo utalifurahia. Wewe ndio kwanza unaweka mambo yawe magumu. Mjomba anapotufukuza kila siku, wewe unafurahia? Tunalala makaburini, tunakosa sehemu ya kula, wewe unafurahia? Muda wa shule wewe unaenda kuuza miwa, wewe unafurahia? Hebu tumia akili mdogo wangu. Kwa sasa mjomba wako hajui thamani yako. Hata kama wewe unamheshimu, yeye hakuheshimu. Hata kama unampenda, yeye hakupendi. Tumia akili mdogo wangu.
Sawa dada, nimekubali.
Nitaka kusikia hivyo. Tunapaswa kuondoka.
Baba sina, mama sina, msaada sina, uwezo sina, kwangu we ni mjomba manani. Muuza miwa, miwa, muuza miwa, mlemavu mie na uza miwa, wenzangu wanasoma.
Ah! Mjomba, asante mjomba, nimepiga bainokula yangu, nimegundua wewe sasa hivi unaishi kwenye vioo. Sasa mjomba, wewe unahisi mimi nakulaje, naishije ukikaa maisha yote huku kwenye vioo mjomba? Ni nyumba ya udongo ile bado nakutegemea mjomba. Kuna jiko halijahama kule mjomba. Yaani ile sio kosa kubwa sana kusema nikuwekee husda kwamba nimwombe Mwenyezi Mungu ufe haraka. Hapana, hakuna hata kidogo. Sema mjomba, ungenitia kasabuni kidogo nikanuka, ingependeza zaidi. Alafu mjomba, usichokijua Na leo umepika si nyama au mchuzi na una harufu ya nyama. Unajua miezi sasa zaidi ya 10 sijala nyama mjomba. Hebu nimwagie tena. Sasa mjomba, uongei huko ndani huko sasa mjomba, humu umeolewa au umehamia, umewekwa ndani wanajipigia tu ovyo ovyo. Eh? Ah, mjomba. Na wajenzi wa siku hizi hawana hata huruma. Nishanaweka mita 50 hata sioni huko. Mjomba. Mjomba. Sawa mjomba, mimi naondoka basi. Lakini sasa kitu kimoja, mimi sio chizi. Njaa inauma. Na wewe ndo duka langu mjomba. Mjomba, kuna 50,000 mjomba na kusubiria mjomba uitumikie mjomba. Watu washaacha advance mjomba, njoo basi. Angalau utarudi basi. Kuna deki. Mjomba hata kunisikia nisikii. Nyumba ya vioo. Oh, kile sijui cha pazia kile. Kile kinazunguka kile. Mjomba, ndege kwa ndani. Alo, mjomba umejipata mjomba. Ah, ile si ndege hiyo. Kinazunguka wo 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 wo. Haya mjomba. Usisahau kunikumbuka. Ningekuwa na ugali ya maji ningelia ugali. Sasa sijui yatakauka mapema kabla sijafika nyumbani. Ningetumia haya kama mchuzi wa nyama. Miezi 9 kula bila kula nyama na sisi mchezo. Safi mjomba.
Karibu.
Shoga yangu, nilichokuwa nakitegemea ni vitu viwili tofauti. Yaani mimi nikajua sijui nitalikuta lili mama lijitu lizima humo ndani, kumbe ni wewe. Shoga yangu, lidagaa lako unalotupikiaga kila siku linanuka, yani linanuka. Wewe unashindwa kupika hata kuchuma hata vitembele vyako au ukaenda gengeni kana vitembele viboga vingine. Kwani lazima upike hivyo vidagaa? Lazima. Dagaa lako bwana linanuka, yaani linanuka sio siri. Hivi ikatokea hapa jirani yoyote akapata mimba, si itatoka kwa sababu ya dagaa zako? Badilisha mboga.
Dada, samahani kama nitakuwa na kera. Sio kusema kwamba mwenyewe natamani kula dagaa kila siku. Kuna muda natamani kula nyama, samaki, lakini uwezo sina.
Sasa hiyo thamani yako hiyo, ungetafuta nyumba ya hadhi yako, sio kuja kujiaibisha tu. Hivi umaskini wako nafikiri hata hiyo nyumba inajua? Nakuuliza, umaskini wako nafikiri hii nyumba inajua? Umeshinda kuangalia hata heshima ya nyumba. Ah, shoga yangu, uvumilivu umenishinda. Nimeona bora nikwambie, badilisha mboga. Sio, umenielewa dada? Tumechoka kusikia harufu ya dagaa. Huwezi hama.
Kwa hiyo dada, unataka nihame kwa sababu ya chakula ninachokula?
Kwani ajabu? Hivi uliona wapi mtaa wa Simba anaonekana panya? Sikuchafua mtaa huko. Wewe ukitaka usihame humu, badilisha mboga. Huwezi kuhama kwa hiari. Nitamwambia mwenye nyumba yako akuhamishe. Unatukera.
Sawa dada, nitahama. Wala usimwambie mwenye nyumba.
Mateso nayopitia kwako imekuwa ni furaha, mjomba mie naumia, we pesa wajipatia. Mama, baba, yani bora tungeondoka wote, maana mngekwepo tusingepata hizi shida zote. Yeah.
Samahani, samahani, najua nimekuweka tena, nimekuweka weka sana, lakini usikasirike, usibadilishe uso.
Hii ni biashara. Kwenye biashara kuna baadhi ya vitu vingine lazima tukutane navyo duniani, sawa eh? Ehe, sasa ule uwanja nataka kujua kwanza una furu furu cash cash money
Hivi wewe baba, akili zako zinakutosha?
huku? Yaani hivi.
Masaa matatu umenikalisha hapa. Hivi unahisi sina kazi za kufanya?
Jamani, mteja wangu, tusameheane. Kuishi mbali ni tatizo. Nisamehe sana. 7 mara 70. Vyombo makabatini vinagongana sembuse mimi na wewe kweli, mteja kwa mteja. Please give me a noni. Nipe muda kidogo tukaone kiwanja chenyewe. Kiwanja kiko vizuri, hakina changamoto. Ukiangalia pembeni umeme upo, katikati umeme upo, kaskazini mashariki umeme upo. Hujanunua? Kosa vyote sikose hiki kiwanja. Haki ya Mungu walai nakwambia. Katika viwanja ambavyo nimeuza, hiki ndio cha kwanza original. Yaani kiwanja kipo katikati ya mji, katikati ya majumba. Unanunua? Ah, sister sikiliza. Tuongee vyote. Upo na cash cash money?
Kwa leo siwezi kufanya biashara yoyote ile. Tutafanya siku nyingine. Hivi unajua ni vitu vingapi vimenikatisha tamaa kukaa hapa? Yaani huu mtaa una vitoto vichokola havieleweki. Yaani sijui vikoje vikoje. Hivi wewe baba wewe, hivi zinachaji kweli wewe? Laiti ungekuwa unatamani mimi na wewe tufanye biashara, usingeniweka hapa mpaka muda huu. Alafu unakuja hapa unajichekesha chekesha. Sijui unadhani na mimi nitacheka.
Ah, sikiliza mama, nikwambie tu ukweli ulioko wazi katika moyo wangu kabisa, ninachokipumua katika nafsi yangu. Kama nilivyokuambia, yaani hiki kiwanja na wewe mnaendana kabisa. Yaani kuhusu swala la watoto kuchafua chafua, yaani watu wanazaa ovyo ovyo bila mpangilio kama sungura. Asubuhi mtoto, mchana mtoto, jioni mtoto, usiku mtoto, alfajiri mtoto. Unacheka? Kwa naomba unisamee. Mimi mwenyewe na yani washani kifo to hapa mtaani. Ukiwaambia wasikii. Na wajua visokolo kwinyo, moja ikae mbili haikai. Sasa cha msingi hatuwezi kuhamisha kesi ya watoto kwenye kiwanja. Kiwanja tunauza, unanunua na unajenga na unaishi vizuri. Tunakubaliana. Twende tukakione kiwanja. Sifa ya kile kiwanja, kila kitu nakipata kwa wakati. Ukitaka maji yapo, umeme upo, barabara ipo, upo. Mungu akupendeni kama sio gunia la chao. Haki ya Mungu.
Sawa. Hicho kiwanja hakina changamoto yoyote.
Ah, changamoto pale kaburi.
Nini?
Nimesemaje?
Kaburi?
Muuza miwa, miwa, muuza miwa. Mlemavu mie nauza miwa, wenzangu wanasoma.